Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia leo hadithi inayoelezea baadhi ya faida za dhikri za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudusi, yaqulu Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadith qudusi. Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yake anawaambia waja wake. Allah anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi mala'in fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadith qudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nitakuwa na mja wangu kwa mujibu wa atakaponidhania. Atakaponidhania ndivyo nitakavyokuwa, kwa mujibu wa dhana yake ndo mimi nitakavyokaa naye, nitakavyokuwa kwake. Kwa hiyo akinidhania kheri kwamba mimi ninamtosheleza katika mambo yake, mimi ndo kila kitu, basi mimi nitakuwa pamoja naye. Lakini akinipuuza, akaniona mimi sina maana, akashughulikia viumbe akamwacha Muumba, basi na mimi nitamtupa. Kwa hiyo akiniamini kwa yakini, akawa na dhana za yakini ya kwamba mimi namtosheleza, akanidhania kheri, basi mimi nitakuwa pamoja naye. Na akinidhania vibaya, basi ni kwa mujibu wa dhana yake. Kwa hiyo akinidhania kheri nitakuwa kwa kheri, akinidhania kwa shari, basi nitamwacha na dhana yake mbaya, sitomsaidia. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nitakuwa pamoja naye endapo atakuwa ananikumbuka. Akinikumbuka na mimi nitakuwa niko pamoja na yeye, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya, fadhkuruni adhkurkum, basi nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hatua katika maisha, katika kila pumzi unayoivuta unamkumbuka Allah, unamtaja Allah asubuhi na jioni, unapoingia na kutoka nyumbani, unaposafiri, unapokwenda katika mji mpya, mji ambao ni mgeni tayari, baada ya swala unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, adhkari zinazotoka moyoni kabisa. Unamtaja Allah sio kwenye ulimi tu, bali moyoni. Unapofikwa na balaa unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, unapopata neema, unapoipata neema unasema alhamdulillah. Basi utakapokuwa na hali hii, basi na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakukumbuka kwa kukuzidishia kheri, na atakukumbuka, hatakusahau. Utakapofikwa na mitihani atakuwa pamoja na wewe. Anaendelea Allah kusema, fa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja akanikumbuka katika nafsi yake mja wangu, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamkumbuka kwangu mimi. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja mbele za watu, mbele ya viumbe wenzake, basi na mimi dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, nitamtaja mbele ya viumbe walio bora kuliko wale ambao amenitaja mimi mbele yao, mbele ya malaika watukufu, mbele ya viumbe wake aliowachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika faida kubwa za adhkar. Faida kubwa ya adhkari ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unapomtaja na yeye anakukumbuka, na kukumbukwa na Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kuwa hakuachi mkono Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa na shida anakukumbuka, unapokuwa na mtihani anakusaidia, anakuepusha na mitihani, anakuwa yuko pamoja na wewe tayari anakutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo binadamu akitajwa tu na mtu mkubwa katika jamii, mtu mkubwa katika nchi, mwenye cheo, basi anafurahi. Vipi kutajwa mbele ya Allah mfalme wa mbingu na ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kumtaja na kumkumbuka. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.